Tuliagizwa sisi na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Shaka Hamdu Shaka kuja hapa Bukoba kuwasikiliza wavuvi kulingana na changamoto zinazowakabili, na mimi nimekuja kufuata maelekezo hayo na nimewakusikilizeni na nimekuacheni, mmesema nyie, mimi nakuwa msemaji wa mwisho. Nimeanza leo kule Kemondo katika mwalo wa Rushala, wamesema maneno mengi, tumekubaliana kimsingi, na sasa niko hapa na nyie maneno yenu ni mazuri sana, nimeelewa. Bwana Pius amerejea operation ya mwaka 2018. Amesema kwamba katika operation ile tulikamata nyavu za macho 78. Ni kweli, inchi 26 macho 78 tulizikamata zile za kuunganisha, na ili baadaye kwa maombi ya kwenu ninyi wenyewe na sisi tukawatuma watafiti, watafiti wakaingia wakafanya kazi. Baada ya kujiridhisha kwamba nyavu zile hazina madhara, tukarekebisha kanuni na tukaruhusu Watanzania ninyi wavuvi mfanye mavuvi ya dagaa, mavuvi ya sangara kwa kutumia nyavu za macho 78. Na hii ni kuthibitisha namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na yenye kutekeleza. Hongereni sana kwa hoja ile na mmeshinda hoja ile vizuri. Ninyi hapa Igabilo na maeneo mengi ya Ziwa Victoria ni wazalishaji wakubwa wa dagaa. Hawa dagaa ni mali. Mkakati wa serikali ni kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza na kutupia jicho kwenye uwekezaji kwenye rasilimali hii ya dagaa. Tukiweka mkakati wetu vizuri kuanzia ninyi wenyewe wananchi huku na sisi juu serikalini, dagaa litainua wananchi wetu walio wengi, lakini vile vile dagaa litaondoa kabisa utapiamlo katika taifa letu. Uzuri wa dagaa, tukiwekeza vizuri na likasambaa katika maeneo mengi ya nchi yetu, dagaa lina protini, dagaa lina madini, madini ya chuma, madini ya calcium na madini mengine mengi yanapatikana kwenye dagaa. Kwa hivyo ni ajabu sana ikiwa katika maeneo yanayopatikana dagaa watoto wawe na tatizo la lishe kama vile utapiamlo. Kwenye wizara, mkakati wetu wa kuliinua zao la dagaa kwa dhumuni la kuinua Watanzania walio wengi, zao la dagaa kama sehemu ya jibu la tatizo la utapiamlo na lishe duni, ni lazima tuvutie uwekezaji zaidi, na sisi tunaweka macho yetu hapo ili watu waanike kwenye vichanja. Tunataka vichanja vienee humu. Na sasa tunao utaalamu kupitia SIDO tunaotaka kutengeneza majiko mazuri banifu, hata wakati wa masika yale madagaa yanayoharibika na kutupwa ovyo yasitupwe, yale ni mali.